Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Star wa muziki duniani R. Kelly kwa sasa hivi atakuwa ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye matatizo makubwa sana. Hii yote ni baada ya kukutwa na hatia ya mashtaka yake ambayo alikuwa akimkabili. Ndani ya mashtaka 9 yote amekutwa na hatia ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wasichana walio chini ya umri wa miaka 18. Na Mei 4 ya mwaka 2022 ndipo ambapo inaenda kutolewa hukumu ya kesi zake hizo zote 9. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Sasa bana, kwa upande wa R. Kelly, ukiachilia mbali tu kesi yake ambayo amekuwa akiendelea nayo, lakini kiuhalisia watu wanasema R. Kelly ameanguka sana kiuchumi. Hii ni baada ya kukaa lumande kwa muda mrefu, lakini pia kuendelea na kesi. Amekuwa akitumia pesa nyingi sana kuhakikisha masuala yake haya yanaweza kumalizika kimahakama, lakini amepoteza pesa nyingi sana, na mpaka hivi sasa watu walikuwa na kadiria kama ana hasi ya bilioni 90 na kitu hivi, kitu ambacho kiukweli ni anguko kubwa sana. Kwa hiyo kwa kesi hizi ambazo zimeendelea kumkabili, pia inamharibia hata jina lake, kwa sababu ameendelea kuwa ni mtu ambaye anaheshimika kwa muda mrefu sana kupitia karia yake ya muziki, lakini kufuatia hizi kesi amejaribia sana jina kiukweli kabisa. Na of course ndani ya hayo mashtaka 9 ambayo amekutwa na hatia, yanaenda kutolewa hukumu yake mwakani Mei 4 ya mwaka 2022, na watu wameweza kuangalia makosa ambayo amekutwa nayo, na inakadiriwa kwamba huenda akaenda jela kwa muda wa miaka 20 au akaenda kutumikia kifungo cha maisha kabisa. Nini maoni yako kwenye hili? Kwa sababu tumeona watu wengi maarufu hususan nchini Marekani, hawa ma Black Americans, pale ambapo wanakuwa kidogo karia yao ya muziki ndio inakaribia karibia kuisha, wanakutana sana na hizi kesi. Sio R. Kelly wa kwanza, tumeona pia hata kwa Michael Jackson naye imetokea hivyo hivyo. Sasa sijui kunakuwa kuna kasumba gani hapa ambazo zinaendelea, you never know. Lakini unaweza uka drop comment yako na ukaniambia wewe ni nini ambacho wewe unakihisi, ama ni kitu gani ambacho unadhani ni kweli R. Kelly anahusika na hizi mambo na vitu kama hivyo. Sawa, mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers.